Bana, mambo ya utafiti hapo sasa. Mlipofanya na Muha, ukisikia Muha, Muha ndio mimi hapa. Muha wa kwanza kumiliki TV na kitanda mjini ngaha. Basi bwana, huko tunajipepea pepea kidogo kwa ajili ya kuondoa kale kahali ka jasho. Basi bwana, utafiti mlivyofanya na Muha hapa kwenye kusema kwenye huo mwaka wa 2021, nikabutafiti fulani, nimekaa nikaangalia we sawa, nikaona kwamba mbona kuna watu wa kimya sana. Unakuta kwenye mtaa unaoishi kuna watu wa kimya, hawasalimeje eti hawasamereje watu, hawaongei na watu, mkimya tu. Umeona bana? Nikasema ngoja niwafanyie kabutafiti. Urabonye ngaho. Nikapega kabutafiti. Hako kabutafiti nikakapega nikakagundua kwamba mnane huyo mtu ambaye ni mkimya ni mfanyakazi wa kwenye katika kwenye serikali. Urabonye ngaho huko tunajipipia kidogo. Yaani huyu mtu mkimya mkimya huyu ni mfanyakazi wa kwenye katika kwenye serikali. Yaani ukiona mtu mkimya mkimya sana, utafiti bwake ni bwa bubaini, ni mtu wa serikali na anafanya kazi kwenye serikali. Basi bwana, mfano hai. Umeona huyu Kishimba huyu? Huyu mbunge wa kwenye katika kwenye jimbo la Kamani, yani yule. Yule ni mkimya sana, yani ni mkimya tu, yani hana mengi na nini, ni mkimya tu. Haya, angalia akifika kwenye bunge. Yaani kijamaa kikifika kwenye bunge, unabonye mwangao. Kikifika pale kwenye bunge kinatoa hoja nzito mpaka mheshimiwa Seketa, eti mheshimiwa Seketa. Mheshimiwa Spika anabaki amepigwa na dundu wazi. Unabonye ngaho? Yaani kikitoa tu hoja nzito alafu yenye ujumbe bwa kutetea basibwo jiweza. Unabonye ngaho? Hiyo ni tafiti ya watu wa kimya, yani kwamba ni mkimya lakini ni mfanyakazi wa wapi? Wa kwenye serikali. Akifika pale kwenye serikali sio mkimya, anazungumza ukweli. Unabonye? Sasa nikapiga hesabu. Kile Kishimba bwana ni kirafiki changu. Umeona? Yule Kishimba si rafiki yangu. Yaani ni mbunge wa hapa kwenye jimbo la Kamani, ni rafiki yangu mimi namfahamu. Basi nikatoka kwenye hao watu wa kimya nilivyo wachunguza. Nikatoka hapo nikaenda kwenye kanisani. Kanisani huwezi kuona mtu anatoka nyumbani anaenda kanisani hajajipodoa. Umeona? Yaani hakiwezi kutoka nyumbani kikaenda kwenye kanisani hakijajipodoa, hakiwezi, lazima kijipodoe. Unabonye? Sasa nikawaza, kwani Yesu anatuongoza? Umeona? Yesu anatuongoza. Kwa nini niliwaza hivyo? Rose Muhando akaimba kanyimbo kanasemaje? Ati ni bebe, ni bebe, ni bebe, kimya. Akapotea, akaachia kuimba. Akaja kaimba kanyimbo kanasemaje? Nimeuona butamu, butamu bwa Yesu, butamu, kimya. Kikakaa kimya Rose Muhando. Baadaye kikatoa kanyimbo kanasemaje? Eti kwamba ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Sasa hapo nikajiuliza, kwani Rose Muhando kiliolewa baadaye kikatelekezwa na Yesu au kilikuwa kuwaje? Sasa hapo nikashindwa kupata jibu. Umeona bana? Nikashindwa kupata nini kuna nini kulikamata lile jibu, yani kwamba ni kwa haraka haraka. Kwa sababu mtu ameanza naimba nyimbo kwamba ni bebe, umeona? Alivyoimba nyimbo ni bebe, akaachia kuimba. Alivyokuja kuimba akaimba kwamba ameuona utamu wa nani? Wa Yesu. Umeona? Akaachia kuimba tena, akaja kaimba nyimbo inasema kwamba eti kwamba Yesu ndivyo ulivyo. Sasa nikashindwa kuelewa ki Yesu kimemterekeza. Unabonye ngaho. Ewane, mimi hapa ndo Muha. Ukisikia Muha, yani Muha wa kwanza kumiliki TV na kitanda mjini ni mimi hapa. Mimi ndo Muha, yani Muha mwenyewe. Nani hii? Role model wake na nani huyu brother K tajiri wa Kigoma. Ndio mimi hapa sasa. Ukitaka kupata vitu ambavyo viko kwenye katika kwenye quality yake. Bana, Sawaka TV online ndo habari ya mjini. Bana nini?